Bana, mtandao wa TikTok katika nchi ya Marekani basi kwa hivi sasa basi unatarajiwa kuweza kuzimwa au kuweza kustopishwa kuweza kutumia kabisa, na sio kwa watumiaji ambao walikuwepo wameitumia, hata wale ambao wataidownload upya hata wao pia watashindwa kabisa kutumia. Na mtandao huo basi umetoa rai kwa wananchi wa Marekani kuweza kudownload data zao binafsi ili waweze basi kukaa nazo kwenye simu zao na wasije wakaja kulaumu katika siku za usoni kwamba programu hiyo kwamba ilikuwa imeweza basi kustore data zao katika application hiyo. Basi mimi nafikiri kwamba programu hiyo mpaka kwa hivi sasa wameweza basi kutoa tamko kwamba labda serikali iweze kuingilia kati kupitia mahakama kuu ya nchi hiyo, yani watarajie kwamba labda inaweza ikaingilia kati na kustopisha jambo hilo ambalo programu hiyo inaweza ikazimwa katika nchi hiyo, ambapo Jumapili hiyo itakuwa ni Jumapili ya tarehe 19 ya mwezi Januari 2025. Tofauti na sheria iliyopendekezwa ambayo inazuia upakuaji mpya, yani hata kama ukidownload application hiyo mpya, mpango wa TikTok uko pale pale kwamba hautaweza kuitumia mpaka pale serikali hiyo ya nchi hiyo itaweza basi kuruhusu jambo hilo. Mbali na hivyo, hatua hii imefuata agizo la utawala wa sasa wa ByteDance ambao ni kuuza mali zake za Marekani ifikapo Januari 2025 au kukabiliwa na marufuku ya kitaifa. Yaani TikTok waiuze katika nchi ya Marekani au basi TikTok waweze basi wao kama wao waweze kuiacha programu hiyo isitumike katika nchi hiyo ya Marekani. Mpaka kwa hivi sasa TikTok tayari imekadiriwa kwamba watu zaidi ya milioni 170 wa Kimarekani ambao watashindwa basi kutumia programu hiyo. Lakini pia hata wao wenyewe wanasema kwamba kama watu milioni 170 watashindwa kutumia programu hiyo, basi itakuwa ni matokeo mabaya sana katika programu hiyo kuweza basi kupata hasara hata kama ni kwa mwezi mmoja. Basi na mengine mengi ambayo nitakusogezea, hii hapa ni Harmonize News. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Bye bye for now.